Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Ndiyo kiongozi, leo kumekuwa na kupeana madaraka kati ya kamati iliyokuwepo na kamati ya sasa. Sijui kwa leo, kulingana na sherehe ambazo zimefanyika, una moyo gani kwa upande wako?
Asante sana bwana mtangazaji, nina moyo wa furaha na nyinyi watangazaji ni mko watemwe, mliona yenye imefanyika. Tulikuwa tukingoja hii siku sana kwamba itafika, na nyinyi wote mumeona gisi komite ambayo ilikuwa tumepeana madaraka mbele ya watu wote, na ninawaza kwamba mko watemwe na mtaambia wengine wale ambao walikuwa wakizania kwamba unakuwa ingine Sojefu.
Matatizo gani na ahadi gani ambayo mmeahidia kwa vijana wa Kifuliru ambao sasa wajui hawajiungi pamoja nanyi kwa SOG?
Mbolene tutasema ni kusema kwamba kazi yetu ni kuunganisha kwa vijana wote wa Kifuliru. Hatupendi division, tunapenda tuwe pamoja, tujifunge kamba moja ili tuangalie nini tunaweza fanya, kwa sababu kama tujifungi pamoja hatuwezi fikiria kitu. Chefferie yetu ya Bafuliru iko na besoin ya development. Sasa tukishakuwa divise sioni kama tunaweza weza, lakini tukishakuwa pamoja tunaweza weza. Ndio maana ninawaita wale ambao vraiment wako distrait kule nje kusema kwamba wamekuwa na ingine Sojefu wanadanganyika, wakuje, milango iko wazi ili tufanye kazi.
Na wakati wa sherehe tumeona delegation ya mwami wa Wafuliru imekupea vikaratasi na pia na kalamu. Je, itakusaidia nini kupitia vikaratasi?
Karatasi ambayo wamenipa yenye haina maandiko na bike ni kusema kwamba wameniambia nianze kazi, na wameonyesha kwamba nina mengi ya kufanya, nina mengi ya kutumikia Wafuliru, nina mengi ya kutumikia wa vijana wa Kifuliru. Ndio maana wamenipatia karatasi kusema kwamba kazi imeanza.
Tunakushukuru.
Asante sana.
Biashara ya kuku ni biashara ambayo unaweza kuanza na mtaji mdogo na baada ya siku chache ukapata kipato cha kuonekana. Kongo wafuga kuku ni wadogo, watu huwa wanunua kuku za kutoka Brazil, Ufaransa na nchi zingine. Hizo kuku huwa wanazishindikiza na madawa, na ile madawa baada ya miaka inakuja kuleta matatizo katika afya yetu. Basi leo ni Tunda tunawaonesha mashine ambayo itakusaidia kutotoa vifaranga. Unaweka ndani mayai, baada ya siku 21 inatotoa vifaranga. Hii mashine inatumia umeme. Pia tutakupatia na converter ambayo itakusaidia kuweka moto kipindi moto utapokwenda. Ukihitaji kununua hii mashine kwa bei ya China, bei nzuri, tutafute kupitia w3.nitunda.com ama unaweza kutafuta kupitia WhatsApp yetu kwa namba ambayo unaiona hapo hivyo. Karibu, tutafurahi sana kukuhudumia.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.